Ndugu washiriki, nadhani katika siku mbili hizi watoa mada, lakini pia na makatibu wakuu wameeleza kwamba baadhi ya changamoto tayari tumeshaanza kuzifanyia kazi kama serikali kwa kuchukua hatua mbalimbali. Kwa mfano katika suala la uhaba wa watumishi katika sekta ya elimu na afya, tunawashukuru sana wenzetu Ofisi ya Rais Utumishi, tuliweza kupata kibali na tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali, na ndani ya siku mbili tatu tutaweza kutoa majina ya watu ambao wameweza kupata hizo nafasi. Waombaji walikuwa wengi, lakini nafasi ni chache, lakini nataka kuendelea kuwahakikishia uchaguzi uliofanyika ni wa kutenda haki kwa waombaji wote. Hatujali kuangalia kimemo cha ukubwa au kimetoka wapi. Kuna vigezo tumejiwekea na tutahakikisha wote watakaopata hizo nafasi wamekidhi vigezo vilivyowekwa.
TAMISEMI ya wananchi, hapa ndipo kwenu. Kazi iendelee.
Ndugu washiriki, nadhani katika siku mbili hizi watoa mada, lakini pia na makatibu wakuu wameeleza kwamba baadhi ya changamoto tayari tumeshaanza kuzifanyia kazi kama serikali kwa kuchukua hatua mbalimbali. Kwa mfano katika suala la uhaba wa watumishi katika sekta ya elimu na afya, tunawashukuru sana wenzetu Ofisi ya Rais Utumishi, tuliweza kupata kibali na tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali, na ndani ya siku mbili tatu tutaweza kutoa majina ya watu ambao wameweza kupata hizo nafasi. Waombaji walikuwa wengi, lakini nafasi ni chache, lakini nataka kuendelea kuwahakikishia uchaguzi uliofanyika ni wa kutenda haki kwa waombaji wote. Hatujali kuangalia kimemo cha ukubwa au kimetoka wapi. Kuna vigezo tumejiwekea na tutahakikisha wote watakaopata hizo nafasi wamekidhi vigezo vilivyowekwa.
TAMISEMI ya wananchi, hapa ndipo kwenu.
Jumatano Juni 23. Asubuhi njema, hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Kazi iendelee.
Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mapigano makali yaripotiwa katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia ambako vita vya wenyewe kwa wenyewe vililipuka miezi 8 iliyopita. Zaidi ya raia 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaotafuta hifadhi waingia katika wilaya ya Ntoroko magharibi mwa Uganda. Na katika siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan,
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaweka jiwe la msingi.
tunauliza ipi hatma ya miradi mikubwa iliyokuwa imeanzishwa na mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli?